Vita ya Jemedari na Zaka za Kazi imezidi kupamba moto mara baada ya wawili hawa kutupiana maneno katika mitandao ya kijamii hususan Instagram baada ya matokeo ya jana ya sare ya 1-1 dhidi ya Simba. Klabu ya Azam ikitoa draw na klabu ya Simba bao 1-1, mchezo uliopigwa katika dimba la CCM Kirumba kule Mwanza. Baada ya mengi kutokea, lakini wawili hao wakizidi kutoleana maneno, Jemedari Said anasema turudi kwenye mstari sasa juu ya kile kilichotokea jana pale CCM Kirumba, na kwamba jitihada za makusudi za waamuzi ndizo zimeiokoa Azam kwenye mechi ya jana baada ya kukataa penalti ya wazi ya Simba Sports Club, vinginevyo Azam wangemiminwa na mnyama. Nimepata taarifa sahihi za upangaji wa crew ya kuonyesha mechi na aliyekuwa switcher pale Kirumba pamoja na mtu wa slow motion, na saba zao zinaakisi kilichotokea. Zaka za Kazi na kuja na andiko kaa tayari, hatutoki kwenye reli hata kidogo. Ni maneno ya Jemedari Said akiyatoa kwa Zaka za Kazi mara baada ya kile kilichotokea katika mitandao ya kijamii, huku Jemedari Said akitupia lawama klabu ya Azam kuwa imependelewa lakini imepangiwa matokeo. Lakini kubwa zaidi ni kile kilichotokea kwa maana ya faulu ambazo refari wa mchezo huo Ramadhani Kayoko akutoa maamuzi ya kuwapa penalty klabu ya Simba, hivyo kupelekea kutokea kwa maneno mengi katika mitandao ya kijamii. Nini maoni yako juu ya kile kinachoendelea baina ya Jemedari Said Mtipa dhidi ya Zaka za Kazi? Je, vita yao itafikia wapi? Salia hapa, mimi nitakusogezea updates zote zinazohusu michezo. Kubwa zaidi ni haya yanaendelea, lakini pia usisite kusubscribe channel yetu ili ukawe wa kwanza kupokea habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Asante na nikutakia wakati mwema.